Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi chetu cha lesoni. Tupo katika robo ya kwanza 2026 na tupo katika somo la kwanza ambapo tuna kichwa kinachotuongoza chenye neno kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Na leo tunaenda kuangazia lesoni ya Jumapili yenye kichwa kinachosema Paulo mfungwa wa Yesu Kristo. Fungu letu la ukariri linatoa kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Usomaji wa Biblia kwa mpango, tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 20. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa neema ya kuiona siku hii ya Sabato na kuanza robo ya kwanza ya mwaka 2026. Tunakuja mbele zako tukiwa wenyenyekevu, tukiomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu ili tuelewe, zibadilishe mioyo yetu ili tutii sauti yako na kuimarisha imani yetu ili tuweze kukutumikia kwa uaminifu katika hali zote za maisha. Tunakuomba baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Tunapoanza masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo ya kwanza ya mwaka 2026, somo letu la leo linatualika kutazama kwa undani maisha ya mtazamo wa Mtume Paulo alipokuwa gerezani. Ingawa usomaji wa Biblia kwa mpango ni Samueli wa kwanza sura 20, sura hii inatufundisha kuhusu uaminifu, hatari na gharama ya kusimama upande wa kweli, kama ilivyokuwa kwa Yonathani alipomlinda Daudi. Kwa namna ile ile, Paulo alisimama upande wa Kristo hata pale alipogharimu uhuru wake, heshima yake na hata maisha yake. Barua za Wafilipi na Wakolosai pamoja na Waefeso na Filemoni zinajulikana kama nyaraka za gerezani kwa sababu ziliandikwa wakati Paulo akiwa mfungwa. Wafasiri wengi wa Biblia wanakubaliana kwamba Paulo alikuwa gerezani Rumi kati ya mwaka 60 hadi 62 BK, yani baada ya Kristo, ambapo pia tunayaona haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26, sura 28 na ule mstari wa 16. Kinachovutia zaidi si mahali alipofungwa bali namna alivyoelewa kifungo chake katika Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Paulo anajiita waziwazi mfungwa wa Kristo Yesu kwa ajili yeye ninyi mataifa. Vivyo hivyo katika Filemoni wa kwanza anaanza barua yake kwa maneno Paulo mfungwa wa Kristo Yesu. Hii inaonyesha kuwa Paulo hakuona kifungo chake kama bahati mbaya au adhabu ya wanadamu, bali kama sehemu ya mpango wa Mungu katika huduma yake. Kwa mtazamo wa kibinadamu, Paulo angekuwa na sababu nyingi za kulalamika. Alikuwa mishonari hodari, mwalimu na makanisa na kiongozi aliyehitajika sana. Angeweza kusema, kwa nini niko gerezani wakati ningeweza kuhubiri, kufundisha na kuanzisha makanisa zaidi nikiwa huru? Lakini Paulo alichagua mtazamo tofauti. Alijiona kama mjumbe katika minyororo. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 20. Hii inatufundisha kwamba thamani ya huduma haipimwi kwa uhuru wa mwili, bali kwa utii kwa mapenzi ya Mungu. Ni muhimu kutambua kwamba angalau vitabu vitano vya Agano Jipya viliandikwa Paulo akiwa gerezani, ikiwemo pia barua ya pili kwa Timotheo aliyoiandika wakati wa kifungo chake baadaye zaidi. Hii inatufundisha kuwa hali ngumu hazizuii kazi ya Mungu. Mara nyingi ndizo huwa jukwaa la Mungu kufanya kazi kubwa zaidi. Mfano mzuri ni Yusufu alipokuwa gerezani Misri. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 39 hadi 41, au Danieli alipokuwa katika shimo la simba. Tunasoma Danieli sura ya 6. Katika hali zote Mungu alitumia mateso kuleta ushuhuda mkubwa zaidi. Ingawa Paulo hakutaja waziwazi mahali alipokuwa amefungwa katika nyaraka zake za gerezani, ushahidi wa ndani wa Biblia unaonyesha kuwa nguvu kwamba alikuwa Rumi. Katika Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 13, Paulo anasema Injili imejulikana katika Praetorio yote na kwa wengi wote pia.
Paulo anasema Injili imejulikana yote wengi wote pia.
Hapa Praetoria haimaanishi jengo tu, bali askari waliokuwa wakimlinda.
Hapa jengo tu, askari waliokuwa wakimlinda.
Huko Rumi kulikuwa na kikosi maalum cha askari wapatao 14,000 waliokuwa wakimhudumia Kaisari.
Huko Rumi kulikuwa na wapatao 14,000 waliokuwa Kaisari.
Hivyo hata akiwa mfungwa, Paulo aligeuza minyororo yake kuwa darasa la Injili.
Hata akiwa minyororo kuwa darasa la Injili, kifungo paligeuka kuwa uwanja wa utume.
Mahali pa kifungo paligeuka kuwa uwanja wa utume. Zaidi ya hapo, katika Wafilipi 4:22 Paulo anatuma salamu kutoka kwa waumini wa nyumbani mwa Kaisari.
Zaidi ya 22, nyumbani mwa Kaisari.
Hii ishara wazi kuwa ujumbe wa Kristo ulikuwa umefika mpaka katika ikulu ya kifalme.
Hii ishara wazi kuwa ujumbe umefika mpaka ikulu ya kifalme.
Funzo kubwa hapa ni kwamba hakuna mahali palipo mbali sana kwa Injili na hakuna hali iliyo ngumu sana kiasi kwamba Mungu ashindwe kuitumia kwa utukufu wake.
Kwamba hakuna mahali palipo mbali sana kwa Injili na hakuna hali iliyo ngumu sana kiasi kwamba Mungu ashindwe utukufu wake.
Somo letu leo linatuuliza swali la kutafakari.
Tafakari,
Tunajifunzaje kuridhika katika hali yoyote ngumu tunayojikuta?
katika hali yoyote ngumu tunayojikuta?
Jibu haliko katika nguvu zetu wenyewe, bali katika kumtazama Kristo kama Paulo alivyofanya.
Jibu haliko katika nguvu zetu wenyewe, Kristo alivyofanya.
Paulo anaandika, nimejifunza kuridhika katika hali yoyote niliyonayo.
Anaandika, niliyo nayo.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11.
11.
Anasema alijifunza, maana yake kuridhika si jambo la ghafula, bali ni somo la kukua kiroho.
Anasema jambo la bali kuwa kiroho.
Si rahisi kila wakati, kwa sababu hisia za kibinadamu hupenda uhuru, faraja na mafanikio ya haraka.
Si rahisi kila wakati, hupenda uhuru, faraja na mafanikio ya haraka,
Lakini tunapokubali kuwa Mungu bado ni Bwana hata katika mateso, ndipo tunapata amani ya kweli.
bado ni Bwana mateso, amani ya kweli.
Kwa hiyo somo la Paulo mfungwa wa Yesu Kristo inatufundisha kuwa Ukristo wa kweli haupimwi kwa mazingira mazuri, bali kwa uaminifu katika mazingira magumu.
Mfungwa wa Yesu Kristo mazingira mazuri, bali kwa mazingira magumu.
Mwaka 2026 tunapoanza, wito wetu ni kuamua mapema kwamba tutamtumikia Mungu bila kujali hali, tukijua kuwa minyororo ya leo imeweza kuwa baraka ya kesho kwa wengine.
Tunapoanza mapema kwamba kujali hali baraka kwa wengine.
Asante msikilizaji kwa kutenga muda kuendelea kufuatana nasi katika masomo haya ya lesoni hadi mwongozo wa kujifunza Biblia.
Msikilizaji, kwa katika kujifunza
Tupo katika robo ya kwanza kabisa mwaka 2026 na tupo katika somo la kwanza lenye kichwa KUUNGANISHA MBINGU NA DUNIA, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai.
lenye
Na leo tumeangazia somo la Jumapili lenye kichwa kinachosema Paulo mfungwa wa Kristo.
la Jumapili
Kumbuka katika siku yetu ya leo usomaji wa Biblia kwa mpango, tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 20.
siku yetu ya leo tunasoma Samueli wa kwanza sura
Asante kwa kuambatana nasi.
kuambatana nasi
Sasa tumefikia tamati ya somo letu la leo na tuingie katika sala tunapoenda kufunga somo hili. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa somo hili lenye nguvu kutoka katika maisha ya Mtume Paulo. Tafadhali tusaidie tu Wakristo wa kweli wasiolalamika katika mateso, bali wanaokuona wewe katika kila hali. Tujalie roho ya kuridhika, imani ya kudumu na ujasiri wa kuhubiri Injili hata pale mazingira yanapokuwa magumu. Tunapofunga somo hili, tunakuomba uendelee kuwa nasi katika wiki hii mpya, ukitumia maisha yetu kuwa baraka kwa wengine, kwa utukufu wa jina lako tunakuomba haya yote. Amina.